Kuna watu wanasimama usiku kuswali, lakini mambo yao katika maisha hayajanyooka, riziki zao wanapata kwa tabu, pengine mtu hata futari yake amepata kwa ugumu sana. Sasa Muislamu ukiwa unalifanya hilo kwa kuwasaidia hawa, kuna malipo makubwa zaidi, na malipo yenyewe utapata mfano wa malipo ya hawa ambao wanafanya ibada hizi, wenye kufunga, wenye kusimama kuswali, wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa umewasaidia katika jambo hili, umewaongezea kasi na ukawapa msaada katika kumtii kwao Mola, basi nawe utapata malipo kwa kile ambacho kwamba wanakifanya. Katika hadithi ya Zaid bin Khalid kutoka kwa Mtume sala sallam anasema, man fattara saiman, yoyote ambaye atamfunguza aliyefunga, atamfuturisha ambaye kafunga, falahu mithlu ajrihi, mtu huyo atakuwa na mfano wa malipo ya yule ambaye kafunga. Min ghairihi falahu mithlu ajrihi min ghairihi, atakuwa na mfano wa malipo ya yule ambaye kwamba amefunga. Min ghairi an yankusa min ajri saimi shay'un. Man fattara saiman, ambaye atamfunguza aliyefunga, falahu mithlu ajrihi, atakuwa na malipo ya mfano wa yule ambaye amemfuturisha. Ya unapomfuturisha mtu ambaye kafunga, unapomfunguza, basi unapata malipo ya mfano wake yule ambaye kama umemfuturisha. Min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'un, pasipo kupunguza malipo ya yule mfungaji chochote. Kwa hivyo hadithi yatufundisha kwamba kwa kuwasaidia wenye kufunga, kwa kuwasaidia wenye kufanya ibada, kwa kuwasaidia wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawa mkarimu kwao, basi utapata malipo ya mfano wa ibada ambayo wanaifanya wao. Lakini jambo lingine ambalo laonyesha ni kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ukarimu wake na utoaji wake unazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama ni faida gani inapatikana ukizidisha ukarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukizidisha utoaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Anasema mwanachuoni ya kwamba anna shahra Ramadhana, hakika ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrun yajudu Allahu fihi ala ibadihi birrahma wal maghfirati wal itqi minan nar. Hakika mwezi wa Ramadhani huu ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake anakuwa ni mkarimu kwa waja wake, kwa kuwapa rehma, kwa kuwahurumia, kwa kuwasamehe na kuwacha uhuru na moto, kama ambavyo kwamba tumezungumza katika kipindi kilichopita. Wallahu ta'ala yarhamu min ibadihi arruhama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia waja wake wale ambao wana sifa ya kuwahurumia wengine. Kwa hivyo ukiwa ni mkarimu, ukiwa ni mtoaji, ukawahurumia wale ambao kwamba hawana, ukawapa wale ambao kwamba wamekosa, ukawasaidia masikini, ukawasaidia mayatima, ukawafuturisha waliofunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya jambo hilo, kwa kuwahurumia hao, Allah Subhanahu wa Ta'ala nawe anafanyaje? Anakurehemu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia katika waja wake wale ambao wana sifa ya kuwahurumia wengine. Sasa faman jada ala ibadillah jada Allahu alayhi bil atai wal fadli, anasema mwanachuoni ya kwamba yule ambaye atakuwa mkarimu, atakuwa ni mtoaji kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akazidisha ukarimu, akazidisha utoaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawasaidia wasiojiweza, akawasaidia mayatima, akawapa ambao wanahitaji, yadallahu alayhi bil atai wal fadli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mkarimu kwake, na yeye atampa Mwenyezi Mungu atampa mambo bora kwa kile kitendo ambacho kwamba anakifanya kuwa karimu na kuwapa waja wake.
Wal jazaa'u min jinsi al-amal, na mtu huwa analipwa kulingana na amali ambayo amefanya. Ukiwa mkarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawahurumia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawafunguza waliokuwa wamefunga, ukawafuturisha, ukawapa ambao kwamba hawana, ukajitolea sadaka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni wahitaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mkarimu kwako. Lakini katika yenye kuonyesha kwa nini ukarimu wa Allah au ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad sallam na utoaji wake unazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna faida zipi katika kuzidisha ukarimu, kuzidisha utoaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwanachuoni anasema anna aljamaa baina siyami wassadaqati min mujibati aljanna. Allahu akbar. Anasema ya kwamba kukusanya kufunga na kukusanya kutoa sadaka, wakati umefunga na wakati watoa sadaka, mambo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yampelekea mtu kuingia peponi. Kwa hivyo siri ya Bwana Mtume swalla sallam, kwa nini ilikuwa ukarimu unazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu anna aljamaa baina siyami wasadaqa, hakika ya kukusanya kati ya funga na sadaka, min mujibati aljanna, ni katika mambo ambayo yampelekea mtu kuingia peponi. Kama fi hadithi Ali radhiyallahu anhu anin nabi sallam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kutoka kwa Mtume sallam. Sayyidina Ali anasema ya kwamba Mtume kasema, inna fil jannati ghurafa, hakika kuna katika pepo vyumba, yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Vyumba hivi aliye ndani ameweza kumuona wa nje, na aliye nje ameweza kumuona wa ndani. Yani ni kama vyumba ambavyo kama vimejengwa na vioo alimasi. Hakika vyumba hivyo anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vyumba bora ambavyo kama viko ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyasema haya, maswahaba kama ilivyokuwa ni pupa yao katika kuyajua ya kheri na kuyafanyia kazi, wakamuuliza Mtume, haya vyumba hivi ni kwa ajili ya kina